Haleluya. Ujumbe wangu uko katika mstari wa 20, damu ya agano. Hebu sema damu. Rudia tena, damu ya agano. Kwako wewe ulipata neema na kibali mbele za Bwana kuwa katika madhabahu hii ya ishara na maajabu. Na hata wewe ambaye utatufuatilia katika YouTube, karibu sana. Ninanena kuhusu damu ya agano. Haleluya. Hebu sema damu ya agano. Biblia inasema ya kuwa damu ni uhai. Uhai wa mwanadamu uko katika damu. Katika Walawi 17:11. Na tena Mungu aliwaambia Yuda na Israeli ya kwamba damu kwa kuwa ni uhai, hawatakula damu. Watachinja mnyama, wanaweza kula nyama, lakini si damu, kwa kuwa damu ni uhai. Tunapoongea kuhusu agano, tuna maana ya makubaliano ya kiungu. Makubaliano katika ulimwengu wa roho yanayomhusisha Mungu aliye hai, ama makubaliano katika ulimwengu wa roho yanayomhusisha shetani aitwaye Ibilisi. Haleluya. Kwa hivi tunavyoongea kuhusu damu ya agano, inawezekana ni damu ya ng'ombe, damu ya kondoo inayomwaga, lakini inaweka makubaliano na Mungu wa kuzimu, shetani aitwaye Ibilisi. Wakati wa agano la kale walikuwa wakichinja wanyama, wakatoa sadaka, kulikuwa na damu. Ikiwa mtu ametenda dhambi, lazima mnyama achinjwe. Mnyama alichinjwa kama mtu amekosa amani, inaitwa sadaka ya amani. Haleluya. Leo hatuneni damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya njiwa. Sisi wote tunaomwamini Yesu Kristo tunainena damu, damu ya msalaba, damu ya Golgotha, damu ya Yesu Kristo, damu ya Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninasema na wewe kuhusu damu ya agano. Muulize jirani yako, maagano mangapi umeweka katika maisha yako? Kuna mtu haulizi. Hata ukiwa umekaa peke yako, jiulize wewe mwenyewe, iulize nafsi yako, kwa sababu wewe sio nafsi ulionayo, wala wewe sio mwili, wewe ni roho. Kwa hiyo jiulize, nafsi yangu, umeweka maagano mangapi ya damu? Haleluya. Nimesimama siku ya leo katika madhabahu hii ya kwamba kila agano lililowekwa kwa damu ya wanyama, kwa damu ya binadamu, haijalishi ni damu gani, ikiwa hiyo damu inanena mabaya, hilo agano linaondolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kuwa lipo agano na ni agano jipya. Ni agano jipya. Hilo agano lina mjumbe. Mjumbe jina lake ni Yehoshua, jina lake ni Yesu Kristo. Yeye ndiye mjumbe wa agano utakaloliweka leo. Lazima agano la kale livunjwe, agano la kipepo livunjwe, agano la kichawi liondolewe, na yuko mahali hapa. He is here. Christ Jesus aweke agano. Yeye ni mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza. Sema damu ya kunyunyiza inayonena mema. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amina. Maagano yanawekwa kwa kusudi mbalimbali, lakini nataka ujue ya kwamba Damu iliyotumika katika agano itaendelea kuwa na tabia mbili. Itaendelea kunena na itaendelea kupaza sauti ili kile kilichonenwa katika agano kitokee. Narudia, kila damu iliyotumika katika agano itaendelea kusema katika ulimwengu wa roho kile ambacho mtu mwanadamu pepo ameiambia damu inene. Agano huondolewa na agano. Sababu agano ni kitu cha milele. Kitu chochote kinachohusiana na Mungu ni cha milele. Kinachohusiana na ulimwengu wa roho ni cha milele. Ukikubaliana mambo wewe na mke wako nyumbani, hilo sio agano. Ukikubaliana wewe kitu fulani na mwajiri wako, sio agano. Unaweza kuita mkataba, ni sawa. Lakini ulimwengu wa roho unapohusika, agano unaloliweka haliondoki mpaka liondolewe na agano jingine. Tuna Biblia leo, kulikuwa na agano la kale likaondolewa na agano jipya. Kila kilichopo agano jipya ndicho tunachotembea nacho sisi. Haleluya. Kila kilichochukuliwa kutoka agano la kale na Yesu akakileta kwenye agano jipya, hicho ndicho tunachotembea nacho. Hatufungwi na agano la Sinai. Hatufungwi na agano ambalo Israeli waliweka wao na Mungu nyakati zile. Tunafungwa na agano la damu, damu, damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Ikiwa wazazi wako miaka 20 iliyopita waliweka agano na kuzimu, lisipoondolewa kwa sababu ya damu inafuata urithi, hata kama umeokoka utapata madhara. Mwili huu utatembea katika shida ya hilo agano lililowekwa miaka 30 wakati hujazaliwa, kwa sababu damu inanena, damu inaishi. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 wa 11, Mungu anamwambia Kaini, sauti ya damu ya Habili inalilia kutoka ardhini. Sauti ya damu inalilia kutoka ardhini, inasema lipa kisasi, inasema na yeye auawe, inasema na yeye aondolewe. Ndio maana katika Waebrania 12:24 tunasema na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile damu ya Habili, kwa kuwa damu ya Habili ilitoa sauti mbingu zikasikika. Damu ya Habili ilitaka kisasi ya kwamba na Kaini ashuke, na Kaini azewe, na Kaini azikwe. Nami ninasema kila damu iliyomwagika inayonena mabaya kwa ajili yako, uzao wako, watoto wako, kwa agano la kipepo, futika, futika, futika. Tunainyamazisha hiyo damu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, upende usipende, lazima ubebe agano la damu ambalo baba yako aliweka, mama yako aliweka, ama umeliweka. Ikiwa hautaliondoa, shetani hupata uhalali kwa agano. Na mimi nataka niseme na wewe ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa neema, lakini agano, ikiwa utaweka agano leo na Mungu, agano jipya, agano ni njia ya neema kuingia katika maisha yako. Narudia, agano ni njia ya neema kuthibitika katika maisha yako. Mungu anapoingia agano na wewe, yeye ni Mungu mwaminifu, anaitwa Mungu wa Ibrahim kwa kuwa Bwana alithibitika kwake. Anaitwa Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo aliyeitwa Israeli, kwa kuwa Mungu alisimama katika agano. Na akisimama katika agano, sio wewe unatenda, ni yeye anatenda. Sio wewe unatenda, ni wewe unamkumbusha. Hautaomba tena. Wenye agano hatuombi Bwana, wenye agano tunamkumbusha Mungu. Wenye agano hatuombi, wenye agano tunamdai Bwana. Mgeukie jirani yako mwambie, wenye agano tunamkumbusha Bwana. Hajasikia, mwambie tuliona agano na Yesu tunamkumbusha. Mwambie hatuombi. Sikiliza nikwambie, mara nyingi unachelewa, mara nyingi unalia. Funga masaa 6 kila siku, funga masaa 38, funga 72, lakini kama hauna agano hakuna kinachotokea. Haleluya, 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 haleluya. Ukiona tunasimama tunawaambia wenye nguvu waje, wachawi waje, wajue tuna agano. Shangilia na useme, usipambane na mtu mwenye agano na huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Wenye agano wanalindwa wakiwa wamelala. Wenye agano wanapiganiwa wakiwa hawajui. Wenye agano wanainuliwa na kushangaa mambo yanavyotokea. Wanasema, nawezaje kunyamaza Yesu namna hii? Lazima uwe na agano. Sema agano. Biblia inasema katika Kutoka 2:28. Mtu mmoja anaweza kusoma hapo? Anaweza kusoma? Nani anaweza kusoma kwa haraka? Sikiliza jinsi Mungu anavyowaambia Israeli. Biblia inasema ndiyo, Mungu akasikia kuugua kwao,
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya,
akakumbuka agano lake alilofanya na nani? Baada ya hapo sura ya 3 akamtokea Musa mlima wa Mungu, akamtokea Musa akiwa Horebo, akamwambia Musa aliona moto unawaka, Yehova alishuka, Yoshua alishuka, niko ambaye niko alishuka, akamwambia Musa, nenda, niliweka agano katika Mwanzo 15 ya kwamba hawa watu watarudi kutoka utumwani wakiwa na mali mengi, hawakufanya kitu chochote kuondoka Misri. Na mimi nasema agano ambalo Bwana atalipitisha leo itakuwa ni neema kwako, kwa kuwa atafanya ili ajitwalie utukufu. Pigo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa. Hata kama watakataa, hata kama watashupaza shingo kwa mapigo 9, lakini leo tunaachilia pigo la 10, linaenda chini ya bahari, linaenda juu ya anga, linaenda kwenye dari zao, linakwenda mashimoni, kwenye miti yao, kwenye majalala yao, kwenye makaburi yao, kwenye misitu yao. Biblia yangu inasema Musa alimuita Farao, Farao alimuita Musa, akamwambia Musa na Haruni, wako wapi Waebrania? Ondokeni, mnataka nini? Dhahabu chukueni, mnataka nini? Fedha chukueni, mnataka nini? Chochote mnachotaka ondokeni. Na Mungu akawa mwaminifu, kwa kuwa aliwaambia watarudi na mali mengi. Walipofika jangwani, akawaambia nitengenezeni hema la kukutania, sitaki mjenge kwa udongo, mnajenga kwa dhahabu, mnajenga kwa shaba, na sanduku la agano lenye makerubi, dhahabu tupu, kwa kuwa nimewatajirisha. Ni agano la Yehova. Haleluya. Ukiona mtu anashangaa shangaa, ujue anajiuliza, hivi mimi na agano kweli? Maana mambo haya hayako sawa. Torati 18:8, 8:18. Hebu soma Torati 8:18. Naongea kuhusu agano. Sikia mambo mengi yanayotokea. Torati 8:18, Torati 8:18. Mambo mengi yanayotokea na hayaishi, misiba, majuto, kutokuwa na fedha, kupotelewa, ni maagano yanokwenda miaka na miaka, na hayo maagano ni maagano ya damu. Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliloapa baba zako, kama hivi leo.
Kwa nini akupe utajiri? Yaani wewe kuwa tajiri, Mungu anataka kutimiza agano. Wewe kuinuliwa, Mungu anataka kutimiza agano. Wewe kuishi maisha ukiwa mzima, magonjwa ya kila wakati hakuna, Mungu anataka kuweka agano. Kila ambacho ni chema na mafanikio anafanya kwa ajili yake. Hivi umesikia huu mstari? Umesikia? Aliwaambia Israeli, alisema na nafsi yake, nimekumbuka agano nililoweka na mtumishi wangu Ibrahim. Akawafuata. Sema watumwe, sema waje, malaika waje ninakoishi, nakofanya biashara, waje ofisini kwangu, waje kwenye shamba langu, waje. Haleluya, haleluya, haleluya. Alimwambia Ibrahim katika Mwanzo 15. Ibrahim akasema, nitajuaje ya kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa? Akamwambia, leta ndama wa miaka 3, leta kondoo, leta mbuzi, wakate katikati, damu. Nini? Damu. Mstari wa 13 akamwambia, uzao wako utakuwa mgeni. Baada ya kuchinja hao ndama wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, wasio na mbuzi jike wa miaka 3, akaweka agano. Hili ndilo alilolikumbuka tunaposoma Kutoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kila damu inapomwagika agano linawekwa. Biblia inasema Nuhu alipotoka katika safina alichukua wanyama akajenga madhabahu akawateketeza. Manukato, harufu nzuri ilipopanda mbinguni, Bwana akaweka agano, akaapa kwa nafsi yake akasema, sitaangamiza mwanadamu tena kwa gharika, ninaweka ishara. Bwana akuwekee ishara leo, haleluya, haleluya, ya kwamba kila mvua itakapozidi mwanadamu ataona upinde wa mvua ya kuwa nimeapa, lakini damu ilimwagika. Kijana mmoja amempenda binti mzuri, kijana hajiamini, anasema sijui wengine wataniwahi. Kakubali kweli huyu? Au sijui akipita mtaani wanamwambia hapo unajisumbua, yule sio aina yako yule. Akamwambia, ili nijihakikishie utakuwa mke wangu, twende kwa waganga. Akasema, ni unachotaka anakupenda, ila unataka nini? Uhakika. Uhakika. Mganga akamwambia, okay, nyosha kidole, kata kwa wembe chale, 1 2 3. Akakata na kwa binti 1 2 3. Haya, binti lamba damu ya kijana, kijana lamba damu ya binti. Damu lazima itumike katika agano. Akamwambia, sasa huyu hawezi kuolewa na mtu mwingine. Kuzimu ikasema sasa agano la kipepo. Hebu sema agano la kipepo. Hilo ni agano la kipepo. Kuzimu ikasema sawa. Wameoana, siku ya kwanza, pili mateso, siku ya tatu mateso, mwezi mmoja mateso, miezi 6 mateso. Mke analeta mateso kwa mume. Ndio kijana anakuja, unajua mchungaji, ilikuwa hivi. Ulifanya hivyo? Nilifanya hivyo. Sasa nitamwachaje na siwezi kumwacha? Nitamwachaje? Akamwambia agano huondolewa na agano. Haleluya! Agano huondolewa na agano. Agano la damu huondolewa na Agano la damu, agano la damu ya wanyama, agano la damu ya binadamu huyeyushwa, hukimbia tunaponyunyiza damu ya mwana-kondoo. Haleluya, haleluya, haleluya. Inatosha ukiri, inatosha useme ukweli, inatosha useme nilitenda dhambi, inatosha useme nilikwenda nikatoa sadaka kwa miungu, inatosha useme nilikuwa nikimshindikisha baba yangu, nimebeba nini? Nimebeba tunguri. Ni mimi nilikuwa ninabeba njiwa wakati wanaenda kuabudu, ni mimi nilikuwa ninabeba mikoba wakati wanapokwenda kufanya ibada. Mimi sikufanya ibada. Sikiliza nikwambie, imeandikwa, watoto huokota kuni, baba zao huwasha moto. Walidi anajua ile andiko. Mama zao wanakanda unga ili kumfanyizia Malkia wa mbinguni sadaka. Chakula, damu. Kwa hivyo hata kama ulikuwa na miaka 4 unakwenda kule Moshi kwenye makaburi, unakwenda kule Mbeya, kule Iringa, unakwenda kwa mababu zako na damu inamwagika. Sikiliza, hiyo damu inanena mpaka leo. Akamatwe, aondolewe. Abudu miungu. Usipoiabudu utaendelea kuteseka. Unakuja kwenye madhabahu hii, lakini ulikwisha unganishwa kwenye madhabahu nyingine. Ile damu inakataa. Ile damu yasema huyu anatakiwa aabudu miungu, sio Mungu wa kweli. Kwa hivi tutaleta magonjwa kwake, kwa hivi atafukuzwa kazini, kwa hivi kitu fulani kitatokea, moto utawaka, atapata hasara, hata akumbuke ya kwamba inampasa arudi huku. Mengi yanayotokea ni kwa sababu hatukumbuki maisha tuliyoishi. Sikiliza nikwambie, tuko wahubiri wengi, lakini watakwambia tu imeandikwa katika Wakorintho wa pili 5:17, kiokoka umekuwa kiumbe kipya, ya kale yame. Ni kweli ya kale yamepita, kwa sababu utamwona Yehova, lakini katika mwili huu damu itakuwa na haki kwenye maisha yako. Damu inayonena mabaya itakufuata. Nimesimama leo kuiondoa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Nimesimama leo kubadilisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza, niko nako mtaa, anaomba asubuhi, anaomba usiku, anaomba akipanda kwenye daladala anaomba, haikumsaidia kitu. Anakwenda kwa ibada, haijamsaidia kitu. Mimi ninakwambia lazima uweke agano. Kuna jambo ambalo usipoweka agano na Bwana utabaki kuwa hivyo hivyo. Ndio akafikiri akasema, kuhani Eli ana watoto na Israeli haina nabii, na watoto wa Eli ni wezi, wanakula hata sadaka, wanaenda kwenye chombo cha sadaka wanachukua na vitu vya madhabahuni visivyokuwa ya kwao. Kwa hivi Bwana akaweka agano, akasema ikiwa tumbo hili litazaa mtoto, huyu mtoto hatakuwa wangu, atakuwa wa kwako. Aliposema hivyo tu, mimba. Agano. Hebu sema agano. Rudia tena, agano. Lazima uweke agano na huyu Mungu aliye hai. Unaweza kuweka hata agano la utajiri. Sema agano la utajiri. Yakobo aliweka agano la utajiri. Mara nyingi nimesema mahali hapa ya kwamba wahubiri tunahubiri watu kwenda mbinguni, alafu wale wanaohubiri watu kwenda mbinguni na kuacha dhambi wanawaambia wale wengine, nyie msihubiri kwamba watu watafanikiwa, hubirini tu dhambi. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Ni nusu ukweli, half truth. Hallelujah. Hatukuzaliwa kuteseka, hatukuzaliwa kuugua, hatukuzaliwa kuwa maskini, hatukuzaliwa kuwa ombaomba, hatukuzaliwa sisi tutembee kwa miguu, wao watembee VX. Wanalipindua neno la Mungu upside down. Kama unahubiri, hubiri dhambi, watu waache dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo inayoondoa agano. Lakini ukiwa na agano na Bwana, Bwana lazima akuletee mema ya nchi. Ndio maana tunasema nina fedha, ninakula mema ya nchi. Yakobo aliweka agano la utajiri. Pengine hujui, lakini soma ya Mwanzo 28 mstari wa 10, wa 11, wa 12. Tena Yakobo anasema ikiwa utanilinda, utaniongoza, Utanipa chakula, utanipa na mke, utafanya 1 2 3, ndipo wewe utakuwa Mungu wangu. Mimi upande wangu nafanyaje? Natoa kila utakachonipa, kila utakachonipa nitatoa kwako. Agano la utajiri. Yaani unamwambia Mungu, kila utakachonipa sehemu fulani nakutolea. Ndoto ya Yakobo. Sasa sijui alishawahi kufika hapo akajua hilo ni agano la utajiri. Soma Mwanzo 28 mstari wa 18. Nataka niseme na wewe. Weka agano la utajiri. Kama baba yako ni maskini, sema mimi naweka agano la utajiri. Pengine utajiri utakuja kwangu ili na baba yangu anemeke, nimtunze baba yangu, nimtunze mama yangu akiwa hai. Naweka agano la utajiri na wewe Yehova. Haleluya.
Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo,
Umefika hapo. Biblia inasema akisema yuko lango la mbinguni hapo Betheli.
na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Agano. Endelea.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Hebu sema, e Mungu, kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Alafu alishamtuma Nabii Malaki akamwambia nijaribu uone. Sasa sisi walokole tunajihesabia haki sana. Sikiliza, ukiwa na 10,000 hapa ni kama Yakobo anasema nikipata 10,000 nakupa 1,000. Sasa kwa nini ukipata 10,000 unaona hata hiyo 1,000 ukipunguza utakuwa umepungukiwa? Yaani unaona 9, 9,000 ni chache. Yaani na hii 1,000 unaona kwamba itakusaidia. Acha ujinga. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huyu mtu anasema nitakurejeshea. Mungu anataka yatima watunze. Alafu kuna mtu anamwambia mimi nikipata hawa wanatunzwa. Wewe si baba wa yatima. Weka agano. Umeshatafuta sana, umeshangaika sana, umeamka saa 9 usiku sana. Chanika sijui Tandika, wanajua jina lako. Kitokezea tu kule wapi kule Karume, sema karibu karibu karibu, miaka mingapi imepita? Weka agano mpaka unachoka. Nasema sisi sijui vipi. Kwanza kuambia unajua ukoo wenu nyie sio ukoo, agano. Haleluya. Biblia inasema Yakobo alipotoka kwa Labani, Labani hakukubali kila mali iliyokuwa ya Labani, kila kilichozaliwa kwa Labani kilikuwa kinaenda kwa Yakobo. Mpaka wake za Yakobo wanaanza kulia, wanasema Yakobo umemfanya nini baba yetu? Kwa kuwa tunaona mali zake zinakuwa za kwako. Alipozaliwa Yusufu, Yakobo anaaga, anaondoka. Labani anamfuata, anasema siwezi kukubali, amechukua utajiri wangu, mimi ninaweka agano na Bwana. Agano na Bwana kwangu, kwa watoto wangu, watoto watoto wangu, wajukuu wa wajukuu wa wajukuu wa wajukuu wa wajukuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Labani anamfuata Yakobo. Mungu anamwambia unakwenda wapi Labani? Unakwenda wapi Labani? Nimekunyang'anya wewe mali nikampa yeye, rudi ukalale. Wakati huo Esau amepanga vita, anasema namtafuta Yakobo, ama zake ama za Esau ama za Yakobo. Yakobo anatokea, lile agano linasema huyu mtu afi, huyu mtu lazima atajiri. Esau anasema wewe ni ndugu yangu, nami ninasema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, weka agano na Bwana. Walio maadui watakuja kusema tulitumwa, sio sisi, haikuwa nguvu zetu. Yale maneno tunayafuta kwa sababu umeweka agano na Yehova. Oh, ukiweka agano na Bwana, Mungu ataleta vitu kwa njia ambavyo huwezi kujua. Sasa sisi tunaingia na kutoka kila siku. Hebu sema agano. Unajua ni hivi, dhambi Ilete mauti. Biblia inasema hivi, dhambi ili ithibitike ni dhambi, lazima iue. Warumi 7:13. Yaani ukitenda dhambi unaweza ukajifariji, hakuna shida, lakini italeta mauti ya kitu mwaka mmoja baadaye, utajua. Italeta mauti ya kitu miaka 5,